Za walimu kwa Rais Dr. Samia. CWT yaishukuru serikali kwa kuwathamini na kutatua changamoto zao, wakoshwa ufumbuzi wa kikokotoo, upandishwaji madarasa na fursa nyingine. Waonyesha jinsi rais alivyomfariji kwa walimu. Hatua hiyo inawapa morali walimu kuendelea kuchapa kazi kwa bidii. Sasa Rais Dr. Samia anasema nimepiga simu niwapongeze walimu katika mkutano mzuri, nimpongeze mbunge Gambo. Ameniambia kwamba mkutano wa nishati safi ya kupikia, kwa hiyo niwapongeze kwa kuibeba hiyo ajenda, niwaahidi tu mchango wangu katika hilo ndugu zangu, kwamba walimu walikutana Arusha huko na rais akapiga ndio.
Arusha huko. Nilimsikia mheshimiwa kaeka ngoma hewani. Mama tunakusikia hapa. Wanao wanakusikia. Mama tunakutegemea sana. Na vitu kama hivyo. Sasa walimu mara kadhaa wamekuwa wakilia kupandishwa vyeo na marupurupu.
Sasa kidogo sikilize mwalimu Gambo. Gambo kidogo.
Gambo kidogo.
Gambo kidogo. Weka jambo hapo Gambo.
Nimepiga niwapongeze kwa mkutano mzuri. Mheshimiwa mbunge ameniambia leo mna mkutano na ajenda ni nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuibeba hiyo ajenda.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tuko na wewe.
Haya, asante, mimi niwaahidi tu mchango wangu katika hilo. Kwa hiyo ndugu walimu, katika majiko yatakayotoka na mimi nitakuja kujazia baadaye.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais,
Lakini nataka niwaambie walimu ajenda zao, changamoto zao nazifahamu, tunaendelea kuzifanyia kazi.
tunakushukuru Mheshimiwa Rais, lakini.
Haya bwana, hiyo ni simu ambayo ilipigwa na Mheshimiwa Rais na maagizo mazito akatoa katikati ya hotuba ya mbunge wa Arusha Mrisho Gambo. Sasa gazeti la leo la Uhuru nimekwambia wameweka hiyo habari vizuri kabisa. Shangwe za walimu kwa Rais Samia. Wameshukuru serikali kwanza kwa kuthamini na kutatua changamoto zao. Ufumbuzi wa kikokotoo, kilio cha walimu.
Kupandishwa kwa madaraja.
Weka maneno shangwe za walimu, unaziona hapo.
Ya, mara kadhaa tumekuwa tukiwasikia baadhi ya walimu wakilalamikia kutopandishwa madaraja kwa muda mrefu, lakini vikokotoo kwa wastaafu, lakini pia kupandishwa kwa marupurupu imekuwa ni changamoto. Lakini tu unaona ni jinsi gani Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyoweza kuwahendo walimu, na tunafahamu umuhimu wa walimu kwa sababu yoyote unaomuona leo amepita mikononi mwa mwalimu, amepata elimu kutoka kwa walimu. Kwa walimu wana kila sababu ya kuipongeza serikali na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa ambazo wanazozifanya kuhakikisha kwamba walimu zile changamoto zinazowakabili za hapa na pale zinaondoka. Tupongeze sana serikali, lakini tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za makusudi za kuweza kuwaondolea changamoto walimu na kuboresha sekta ya elimu kwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo miundombinu.
Kwani walimu walikuwa wanalia nini kwenye kikokotoo?
Walimu kuna baadhi
Walikuwa wanataka kila asilimia ngapi na sasa hivi kiwa asilimia ngapi?
walikuwa wanataka wapate asilimia ikiwezekana hata 50. Na walikuwa wakipata 35, unakumbuka?
Nakusikiliza.
Lakini kuna walimu ambao nao walistaafu wakiwa ni walimu bado walikuwa wanapata changamoto hiyo ya kikokotoo hicho hicho kidogo, lakini pia kilikuwa hakitoki kwa wakati. Kwa hiyo tunakumbuka katika siku ya walimu Mheshimiwa Rais aliahidi kuyafanyia kazi hayo mahitaji yao au changamoto zao.